Tumeutupa. Hatuna habari tena CUF. Kwisha. Nataka niwaambie waandishi, kabla ya kuchukua maamuzi haya tunakwenda wapi, tulitembelea baadhi ya vyama, ili kuambia ikitokea sisi kuhama, je, mko tayari kutukaribisha? Na mko tayari kutukaribisha kwa masharti gani? Vyama tulivyotembelea niseme kwamba vilikuwa positive. Kila mmoja alionyesha kwamba uko tayari kutukaribisha, lakini sasa ukija kwenye yale masharti ambayo tutakaribisha kwa masharti gani, basi tulipokaa tukachambua yale tuliyoyaona mote, tukaamua kwamba tukaona kwamba ACT Wazalendo hawa kwa kweli masharti yao sio magumu. Tukazisoma katiba zao na tukaona katiba ya ACT Wazalendo it fits us. Kwa hivyo tukaamua kwenda huko. Sitaki kulumbana na mambo ya malumbano, imekwisha. Sasa ni kujenga, sasa ni kujenga. Malumbano hatuna haja nayo sasa hivi, lakini kama wanakwenda kuchukua ofisi na mali zao, wende wakachukue na wende wakachukue, lakini nikufahamishe Marwa kwamba ofisi nyingi za CUF ni za watu binafsi, wametuazima majengo, wametuazima majengo. Sasa mwenye jengo ana hiari yake, kama atabaki huko au atahijiri au atafuata hijra hii tuliyofanya sisi. Sasa hivyo ni swala la mwenye jengo na wao, si letu sisi. Sawa sawa. Sasa wanasema itikadi yetu ni ya kiliberali na itikadi ya Zitto ni ujamaa. Vipi, umesalimu amri katika itikadi? Nasema nimesema kuna mambo ambayo tulipokwenda kueleza, tulipokwenda kuwaomba, basi wenzetu hawa wamesema hilo nazungumzika hilo sawa sawa. Kwa hivyo siwezi kusema kwamba tutakubaliana kufuata liberalism au utafuata ujamaa, hilo linazungumzika, tumesema sawa. Mzigo wa CUF tumeutupa, hatuna habari tena CUF, kwisha. Anasema Mrema alipohama na watu wake walihamia chama kingine na nyadhifa zao. Nikwambie Shija, sisi nyadhifa kwetu sisi doesn't matter kabisa. What matters is to continue with the struggle. Pahala ambapo tuna hakika mapambano yetu yataendelea kwa uhakika ni ACT Wazalendo. Kwa hivyo sisi hapana hata mmoja anahitaji hapa. Mimi niko tayari kwa mwanachama kawaida tu basi, si lazima nenda chama changu au nenda cheo changu kabisa, wala Bashange wala Mazrui wala wengine wote hapa. Tunakwenda hivi hivi tunavyokwenda. Mambo ya vyeo ni wale ambao wanaingia kwenye siasa kutafuta maslahi. Wanaoingia kwenye siasa kuwapigania wananchi hawana habari ya maslaha, habari ya vyeo. Kama wenzetu watatupa, tutaangalia kwamba tuzichukue ama tusichukue, lakini hatuendi ya masharti kwamba lazima mtupe chombo hiki. Hakuna hilo. Hii kesi ya wabunge nasema ni wanachama wa CUF wengi wakituunga mkono sisi, Lakini tumewachia uhuru wenyewe waamue kama watahajiri sasa, watahama sasa au baadaye. Tumeachia maamuzi wenyewe, wala hakuna maamuzi yetu sisi kuwalazimisha wachukue uamuzi huu. Hamna maamuzi, wataamua wenyewe. Je, CUF mtajiunga na Ukawa? Nasema mimi
ACT.
ACT mtajiunga na maana nasema Ukawa, CUF ni kwa Ukawa, ndio ni kweli, lakini ninavyofahamu mimi hiyo CUF ambayo serikali imetoa kwa upande wa pili, wao walikuwa wanapinga Ukawa. Nafahamu mimi hivyo. Kwa upande huo ambao ndio wamepewa haki ya CUF wakipinga Ukawa. Na mimi katika maelezo yangu haya ya jumla nasema tuko tayari kushirikiana na vyama vyote makini. Vyama vyote makini. Kwa hivyo kama ni Ukawa utakuwa kama ulivyo, Ukawa utabadilika, tutashirikiana na vyama vyote makini. Salamu.